Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tuangazie sababu za upungufu wa mbegu za kiume. Hali ya maisha pamoja na mazingira husika yanayotuzunguka sisi binadamu imeelezwa kuwa ni chanzo cha kushuka kwa nguvu za kiume. Madaktari wengi wameripoti juu ya kuwepo wagonjwa wengi wa kiume ambao wamekuwa wakilalamika juu ya upungufu wa nguvu za kiume. Hali ya afya ya viungo vya uzazi hususan kwa wanaume ilishuka kwa kiwango kikubwa. Ilitokana na utafiti ambao uliofanywa duniani juu ya ubora wa mbegu za kiume. Ulionyesha kuwa katika miaka ya 1989 hadi mwaka 2005 ulionyesha kuwa kati ya wanaume 26,000 waliofanyiwa uchunguzi, robo tatu yake walionekana kuwa wa kushindwa kuzaa. Kumbuka ya kwamba hali hiyo inafanya tuamini kuwa licha ya wengine kuwa na matatizo hayo tangu kuzaliwa, lakini asilimia kubwa ya vijana wanapatwa na tatizo hilo kwa sababu ya hali ya maisha wanayopitia pamoja na mazingira wanayoishi. Kwa mujibu wa maelezo kutoka Shirika la Chakula Duniani WHO, ilieleza kuwa mwanaume mwenye mbegu za kiume ambazo hazina matatizo anatakiwa awe na mbegu za kiume kuanzia milioni 10 hadi milioni 20 kwa milimita. Na tatizo hilo la kuwa na mbegu za kiume ambazo ni dhoofu zinazosababishwa kutokana na uwezo wa kuzaa husababisha na kubadilika kwa hali ya maisha pamoja na kubadilika kwa mazingira. Wanaume kuwa makini na maisha ambayo wanaoishi kwa kuwa yanaweza kuathiri utendaji wa kazi wa mbegu hizo. Pia inatakiwa wanaume kupunguza uvutaji wa sigara pamoja na unywaji wa pombe kupitiliza, kula vyakula vya kukaanga vyenye mafuta kwa kuwa vinaongeza kwa kasi kubwa tatizo la kushindwa kuzaa, pombe pamoja na mabadiliko ya mazingira. Pia uvutaji wa sigara 20 kwa siku na ulaji wa chipsi, burger, sausage inachangia kwa asilimia 43 kuharibu nguvu za kiume. Wataalamu wanasema asilimia kubwa ya wanaume wanaosumbuliwa na tatizo hilo kutokana na hali ya mazingira wanayoishi ni wale ambao wanafanya kazi mashambani, kwa kuwa kuna aina ya madawa ambayo yanapuliziwa yanaharibu mbegu hizo. Pia waliongeza kuwa wanaume ambao wanaendesha vyombo vya moto na kukaa karibu na injini au ambao wanapakata kompyuta katika mapaja kwa muda mrefu wana hatari kubwa ya kupata matatizo hayo. Pia wanaume kula mboga za majani kwa wingi na matunda. Wanaume kula vyakula vyenye virutubisho ambavyo vitasaidia katika kujenga mwili ikiwemo na kuvipa uwezo mbegu hizo. Wanaume pia walitakiwa kuacha kuoga kwa kutumia maji ya moto kwa kuwa hupunguza uwezo wa kutengeneza nguvu zao. Anayependa kuongeza nguvu za kiume mwilini mwake anatakiwa apunguze kuvaa nguo za ndani ambazo zinabana na badala yake kuvaa zinazoachia mwili ili kuwezesha mwili kupata hewa. Lakini kwa upande wa wataalamu bado wanasisitiza kuwa wanashauriwa watu kupendelea kula maharage ya soya kwa kuwa yana virutubisho aina ya estrogen ambavyo huzalisha aina ya virutubisho vya testosterone vinavyosaidia katika uzalishaji wa mbegu za kiume. Pia kwa mujibu wa tafiti mbalimbali walibaini kuwa kuna aina mbili ya vyakula ambavyo vilifanyiwa utafiti na kubaini kuwa ni moja ya vyakula vilivyosaidia kuongeza nguvu za kiume na havina madhara katika ongezeko la nguvu hizo za kiume. Miongoni mwa vyakula hivyo ni pamoja na tangawizi, ambapo walieleza kuwa huweza kuliwa ikiwa imechemshwa, ambapo wengine huifanya kama ni chai. Pia tangawizi hiyo inaweza kuchanganywa na vitu asilia, mfano wa kiasili kwa kutumia asali, kitunguu swaumu ama tangawizi yenyewe. Aina ya pili ni tunda la tikiti maji, ambapo linaelezwa kuliwa kwa kutengenezwa kama juisi au linaweza likaliwa lenyewe kama tunda. Miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikisababisha nguvu hizo kuporomoka ni pamoja na kuvaa ama uvaaji wa nguo za ndani ambazo zinabana. Wengi tunajua sasa hivi kwa wanaume kuna boxer, lakini unakuta kuna boxer ambazo zinabana kupita kiasi. Hilo ni tatizo. Pia wataalamu walieleza kuwa ufumbuzi juu ya sababu maalumu ya nguo hizo Kushuka bado haujapatikana. Utafiti huo ulifanywa na daktari mmoja maarufu katika hospitali ambaye alisema kuwa wiki 2 zilizopita alipata mgonjwa mwenye tatizo kama hilo. Hivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji, inatakiwa tuwe makini na uvaaji wa boksa ambazo zinazobana. Na aliongezea kuwa mwanaume huyo alikuwa na umri wa miaka 28, alikuwa amefika katika kliniki kwa ajili ya kupima juu ya uwezo wake wa kuzaa. Hali hiyo ilikuja baada ya kufunga ndoa na mke wake mwaka mmoja uliopita, lakini hadi sasa mwanamke huyo alishindwa kupata mimba ama ujauzito. Baada ya maelezo hayo, aliamua kuchukua mbegu zake za mwanaume huyo kwa ajili ya vipimo. Aliongeza kuwa majibu yake yalikuwa na utata kwa kuwa yalionyesha kuwa mtu huyo alikuwa na uwezo mdogo wa kuzalisha mbegu hizo. Mtazamaji wa Fadhaget, naamini kupitia makala hii fupi kuna kitu umejifunza juu ya ukosefu wa mbegu za kiume na nini ufanye ili uweze kupata hizo mbegu za kiume. Hivyo basi, unashauriwa endapo ukiona tatizo hili limekufika, tembelea kwenye vituo mbalimbali vya afya ambavyo vipo karibu na wewe uweze kupata matibabu na upone kabisa. Na kama bado umefika huko na bado haukuweza kufanikiwa, basi tunakukaribisha Fadhaget Nutrition Science. Milango ipo wazi kabisa, tupo Mbezi Beach Africana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.